Ni mwendelezo wa taarifa kuhusu ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa jijini Dar es Salaam, ambapo leo amefanya ziara katika wilaya ya Temeke, huku akibainisha kwamba amesikitishwa na matumizi mabaya ya fedha katika miradi ya ujenzi wa barabara wilayani humo, ikiwemo barabara ya Kijichi Tuangoma ambayo imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 13 huku ikiwa na urefu wa kilomita 3.4. Akiwa katika ziara hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kwamba anaendelea kusisitiza kwamba TAKUKURU wilaya ya Temeke iendelee kuwachukulia hatua wale wote waliohusika katika ubadhirifu huo wa fedha katika miradi mbalimbali, kwa sababu fedha ambazo zinatumika ni fedha za wananchi. Naitwa Mikandaba.
Kilomita 3.25 thamani yake
kwa maana ya miradi nzima ni bilioni 13.
Yaani mradi mzima wa kilomita 3 ndio bilioni 13. Tunarudi kule kule. Unajua, katika kulay foundation ya kujenga barabara hizi, hizo elements zote zinakuwepo, na ndugu zetu wa TANROADS hao wanajua kwamba kama kutakuwa na barabara pale unapokuta chepe chepe unaongeza mawe kidogo, na ndio kwa sababu variation ya kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 1, kinachopeleka bilioni 1 ni hizo variation, hayo mahitaji ya kuweka mawe na nini, stabilize kwenye maeneo ambayo si yote, baadhi ya maeneo. Sasa barabara kilomita 3.2 bilioni 13, mnabaki vipi salama? Yaani mnabaki vipi yeye kuwa salama? Kwa sababu kiwango hicho ni cha kuweka concrete, hii sio concrete. Ungeniambia hiyo thamani kama tulivyofanya Kitonga kuweka zege, ningekuelewa. Au tulivyojenga pale Vigwaza, sijui pale tumeweka concrete, hiyo viwango vinakubalika kwa sababu ni zege. Lakini ni lami ya kawaida, umestabilize, ukaweka udongo, ukaweka layer, ukaweka layer, ukaweka layer, hata kama zingekuwa layer 4 ndio inaondoka kwenye milioni 5 mpaka hiyo. Sawa, hebu twende. Wakati mwingine unakuta barabara zinakwenda mpaka bilioni 1.2. Tumeongeza fedha. Basi angalau ungeniambia bilioni 1.5 kwa sababu na makava tumeweka. Lakini kilomita 3 bilioni 13, hebu igawe kwanza ni shilingi ngapi? Kilomita 3.4 bilioni 13. Wewe ndio umeingia DMDP. Ndio DMDP hizi fedha tumepata kwa nini? Ndio masharti mliopewa na watu wa World Bank kwamba mje mtuumize sisi kwa kutuongezea gharama mpaka bilioni 13 kwa kilomita 3. Mje mtuumize sisi kwa kutujengea barabara kilomita 1.5 kwa bilioni 5. Na kwa kuwa miradi hii wanakabidhiwa halmashauri, hawa manispaa ya Temeke waliamua tu kufanya hayo waliyofanya kwa kujengea barabara hizo kwa gharama kubwa tu unnecessary. Kama ni corruption, basi walisha corrupt kutoka huko mpaka huko, akiwemo mtu wa DMDP ambaye anakuja kukagua miradi hii. Wewe uko pale kwenye ule mradi kwa kulinda interest za serikali. Sasa wewe ni mgeni, mimi nakubaliana kwamba ni mgeni, lakini nakuambia haya kwa sababu mradi upo na bado kuna shughuli nyingi za kufanya. Lakini yule mwenza aliyekutangulia ndio namueleza maneno haya kwamba kuwa kwa interest ya Tanzania, yeye alikuwa kwa interest yake yeye na makundi yake. Ndio hayo ambayo tumemsisitiza kamanda TAKUKURU awapeleke mahakamani, sio tu kuwaondoa kazini. Baada ya maelekezo ya kiongozi wa nchi, Mheshimiwa Waziri ameact, nyie huku chini hamtaki kutembea. Maana nini? Kwa hiyo tumeona namna mlivyoharibu fedha ya nchi kwa kuongeza na kuongeza gharama necessary. Tumeipita barabara tena kule tulipoingia, ukiona tulipopinda kona, ile barabara ina upana gani? Unailinganisha na hii pale, unailinganisha barabara hii upana huu sehemu ndogo sana, barabara ndogo, hata magari mawili hayawezi kupishana. Ni kama vile kutoka hapa mpaka hapa, ndio barabara. Na imeweka thamani hiyo ya bilioni 3 point ngapi, sio kwa kilomita.
Kwa barabara maeneo mengine membamba, alafu barabara yenyewe gharama ni kubwa. Kwa lazima tuishie kuchukua hatua, na hatua hizi wape mafundisho wewe ambaye sasa ndio msimamizi wa mradi kwa mkoa mzima Dar es Salaam na wilaya zako zote. Na wakati mwingine ukiona huna knowledge ya ujenzi wa barabara, ni TANROADS wakupa uzoefu. Na pale pale mkoani kuna afisa, kuna meneja wa TANROADS mkoa. Sasa mlishindwa nini kwenda kufanya mawasiliano? Anawaburuza ama nini huyo consultant? Nyie mko kwa ajili ya consultant. Unadhani sisi tungemwacha tungechukua TBA wasingefanya hii kazi? Au tungewapa wenyewe TANROADS hawa wasimamie hapa wakati mradi ni wenu wenyewe, tumeshindwa. Kwani hamkwenda TANROADS kuchukua consultant? Hamna kitengo nyewe cha ushauri TBA. TBA. Huyu kwa TARURA. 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 Wote hawa wanafanya hiyo kazi. Hao ni mainjinia wale tumewasomesha wenyewe. Na wako hapa kwa maslahi ya nchi. Sio lazima mwanze kwa ajili watu kutoka nje hapa kuja kuwapa viwango vikubwa kabisa, lakini kwa kuwa hili lilikuwa limetengenezwa kwa maslahi yenu, kwa maslahi ya hao waliokuwa wanasimamia, ndio kwa sababu leo tunaagiza kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo nimeona mradi huu, lakini iwe fundisho kwako mkuu wa mradi huu kwa mkoa wa Dar es Salaam, na upite kila halmashauri kuona mradi hii ikoje. Tuwezi kuwa tunatumia viwango hivi, na wala sio lazima kuajiri watu kutoka nje. Tuna TARURA, mainjinia watupu kule kutoka mkoa, makao makuu taifa mpaka wilayani. TANROADS pia kutoka makao makuu mpaka mikoani, wote ni wataalamu wao. Hiyo si unasajili tu kampuni, kwa nini tusisajili na sisi kitengo chetu cha kushauri ujenzi wa barabara? Huko tunakokwenda tuna miradi mingi ya ujenzi. Leo tunaanza, Mheshimiwa Rais ametuagiza tuanze kufanya mapitio ya barabara kutoka wilaya mpaka wilaya, wilaya mpaka wilaya, baada ya kuwa tumemaliza mkoa. Sasa tutaajiri tena watu kutoka Korea waje watuambie viwango vya juu? Hatuwezi, hatuwezi. Kwa nimeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo ambayo yakuta Dar es Salaam ni haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye wilaya yako hapa kulikuwa na mambo mengi ya hoja. Bali ya hatua alizochukua waziri na bado zipo, lakini wewe kwa sababu uko hapa, endelea kufanya mapitio, chukua hatua. Wakati mwingine baraza la madiwani halina nguvu, watu wanaingia hapo wanasema sisi wataalamu, wataalamu, alafu utaalamu ni wa kushauri mambo mabaya zaidi. Hawa madiwani hawa wanakosa nguvu, tena wanautaki mradi ukajengwe kwao. Sasa hilo lazima tufanye balance. Ane balance ni nani? Wewe utakuja Temeke, simamia hayo na mkurugenzi wako, simamieni, kaeni muone kila mradi unufaishe wananchi wetu. Ndio malengo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwa hatua hii uliyochukua kwa kwenye barabara hii.